Familia moja huko Kisii inadai haki kwa mwana wao mwenye umri wa miaka 20 ambaye anadaiwa kuchomwa usoni kwa maji moto na mpenzi wake. Mwanamke huyo ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuoni ameachwa na mzigo wa bili ya hospitali kufuatia kisa hicho. Mwanafunzi huyo anadai kuwa familia ya mpenzi wake inamshurutisha kuondoa kesi ya dhuluma ili wamlipe ama wamlipie bili hiyo. Crispin Otieno na taarifa kamili.
Katika hospitali ya Bosongo mjini Kisii, tunakutana na familia ya Mercy Momanyi. Amekuwa hapa kwa wiki 3 akiuguza majeraha ya maji moto. Mercy anadai kuwa mpenziwe wa miaka 2 ni sababu ya kuteseka kwake.
Tulikuwa na argument, alafu akanipiga, nikaenda kuambia mamake mahali alikuwa kitchen. Hakuwa anataka nimwambie. Sasa kulikuwa na maji ilikuwa ina boil kwa gas, akanimwagia.
Mercy ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kimoja Kiambu. Japo kwa sasa hali yake inazidi kuimarika, anakabiliwa na mawazo chungu nzima kutokana na shinikizo kuwa aondoe kesi ambayo iliripotiwa kwa polisi ili alipiwe bili ya matibabu.
Her bill is out already. As a family, we do not have that money. We've tried to follow up with that family. They are asking us to withdraw the case before they pay her bill.
We are managing second degree burns, and the total burn surface area is 10%. There is the issue of feeling that someone is out there who can assault you anytime and a feeling of insecurity.
Huyu kijana ametoroka, is not in Kenya by now. Lakini kuna njia ambayo tunaweza kumpata. Haimaanishi kwamba vile ameenda huko hatapatikana, atapatikana by all means.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Kases anasema uchunguzi unaendelea ili kubaini kilichojiri. Baada ya Mercy kulazwa hapa kwa takriban zaidi ya siku 21, familia yake inatumai kwamba ipo siku haki itatendeka licha ya changamoto za kifedha wanazokumbana nazo kwa sasa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.